Na mradi wa maji uliokuwa umekwama kwa muda katika maeneo hayo. Vilevile ni baada ya viongozi maeneo hayo kuongozwa na mbunge wa Kitutu Chache Kusini Anthony Kibagendi kufufua mradi huo wa maji. Mradi huo utasababisha mitaa kupokea maji na vilevile kuhusisha ujenzi wa visima na matanki yatakayohifadhi maji katika maeneo ya shule za daraja mbili. Wakianzisha mradi huo, walisema pia utafaidi wakulima wa mboga ili kuimarisha kilimo na mazao maeneo ya Kisii. Mbunge Kibagendi aliongeza kusema kuwa mradi huo pia utaimarisha afya ya jamii kwa kutoa maji safi.
Mwando umeule nyimbo.
Mtu anaweza sema Kisii hamhitaji maji because it is very green. Yes. Mvua inanyesha, shida tuko nayo, hatuna water storage. So we want to encourage watu tukue na hizi ma water towers, watu they store water wakati wa drought ama mvua imechukua muda kunyesha, watu wetu hawapati njaa mpaka tunaanza kuomba mboga kutoka Central.
Na mimi pia nitaweka fedha kidogo kutoka kwa CDF ili tuweze kuteremsha maji hayo kutoka hapa. This is the high point kwa secondary school, na maji haya yako mpaka na solar pump, so tuweze na tutaweka anaweka water tower ndio tuweze kureticulate maji haya yateremke yasaidie shule ambayo iko hapa chini primary school, na pia iende kwa kichinjio ambayo iko hapa, tuko na slaughterhouse, na pia iende kwenye market. Na pia kutumia engineers wetu na contractors, tutaweka pia water kiosks hapa nje ya shule na shule hiyo nyingine, ili maji yaweze kusaidia wananchi.